Idara ya utawala wa maeneo katika kaunti ya Kwale inamchunguza chifu wa Diani Ali Mwakubo baada ya wakazi wa eneo la Diani kutaka tume ya malalamishi ya umma kumwondoa afisini. Wakazi wanadai chifu huyo amekuwa akishirikiana na mabwanyenye kunyakua mashamba ya wakazi kinyume cha sheria. Hata hivyo, chifu huyo kupitia barua kwa tume hiyo ya malalamishi ya umma amekanusha madai hayo akisema hajahusika na unyakuzi wowote wa ardhi, kama anavyotuarifu Lawrence Ng'ang'a.
Wakaazi wa Diani kaunti ya Kwale wamefikisha kilio chao kwenye tume ya kushughulikia malalamishi ya umma na idara ya utawala wa kimaeneo, wakimkashifu chifu wa Diani Ali Mwakubo kwa kile wanadai ni kuendelea kushirikiana na mabwanyenye kunyakua baadhi ya mashamba yao. Waliandikia tume hiyo barua wakitaka kuchunguzwa kwa chifu huyo na kuachishwa kazi, wakisema hawana imani naye.
Anakuja pale anakuambia, wewe mama, hapa si pako, hii shamba mwenyewe ndiye huyu, ambaye hii shamba yangu na pana minazi pana mikanju. Anakwambia hata hii shamba ni shamba langu na la huyu, huyu ndiye mwenyewe, huyu ndiye mwenye title deed.
Mpaka nimekuwa mzee miaka 18 mimi nina kesi tu, na leo na kini na shilingi laki au nini. Akifika ofisi ya chifu anakuja na mbongo ni nyumba yako, ama iletewe tinga ama uletwe polisi ukatiwe ndani. Ukitolewa kule baada ya wiki pale nyumbani pashavunjwa vunjwa, nyumba zako zimevunjwa.
Chifu Mwakubo akijitetea kupitia barua aliyoandika kujibu madai hayo, amesema hajahusika na unyakuzi wowote wa ardhi wala kushirikiana na wanyakuzi wa mashamba. Mwakubo akisema wakazi hao hawajathibitisha ni vipande gani vya ardhi wanavyodai amenyakua.
Yeye anahusika pakubwa kwa kuinterfere mpimo ambao tunapimiwa na serikali, kwa sababu eneo hili la Mwakamba Mvumoni linapimwa sasa kwa udhamini wa county government na ushirikiano wa serikali kuu, lakini yeye anachukua mabwenyenye akija akikata vipande na kuuza.
Si maneno ya fiche, ni maneno ya kuweka hadharani, si ndio? Sasa mimi nimekuja kwa niaba ya serikali ama county commissioner, hayo malalamiko tuyathibitishe kutoka kwa mdomo ya mwananchi wa Mwakamba.
Tume ya malalamishi ya umma ikiwaagiza wakazi hao pia kuwasilisha malalamishi yao kwa afisi ya kamishna wa Kwale. Ni malalamishi yaliyopelekea naibu kamishna wa Msambweni Josephat Mutisia kufika eneo la Mwakamba na kufanya kikao na wakazi. Naibu huyo wa kamishna akiahidi uchunguzi utafanyika na pande zote mbili kupata haki.
Singetarajia, singependa kama DCC kusikia chifu yangu ama assistant chifu yangu anadhulumu mwananchi mahali hata saa hii. Sawa sawa, nasema samahani kwa sababu ilitendeka kulingana na vile mmetueleza, na suluhu itapatikana kwa sababu ripoti yetu sasa, nimekuja ground, tumesikia kuna yale yameandikwa, kuna yale mengine, alafu ripoti yetu hata kama tulijibu huku kwa Ombudsman, chifu alijibu pia, tuulize wakubwa wetu sasa, hali iko hivi, si ndio? So what next, si ndio? Kwa hivyo mkuwe na imani, suluhu haraka iwezekanavyo itapatikana.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.